Unajua mara nyingi sana katika ndoa, epuka kujiachilia. Epuka kujiachilia. Usitoe makucha, usitoe makucha, usitoe makucha. Katika ulimwengu hakuna nafasi ya kutoa makucha, usitoe makucha. Sasa mara nyingi nikitumia mafumbo sana ujumbe haufiki. Epuka kutembea na mtu ambaye sio mke wako. Unapotembea na mtu ambaye sio mke wako, kidogo kidogo unabomoa ndoa yako, unabomoa ndoa yako. Tena mabinti ndio wana shida zaidi. Epukana na kuchukua namba za simu za watu. Epuka kutembea na mwanaume asiye mume wako, maana utaanza kidogo kidogo, mwisho siku utaona umeshaingia katika mahusiano, huwezi kutoka tena. Sawa jamani? Na katika utume wangu kama padri, kesi ambazo nazipata ni ngumu sana ni kesi za ndoa. Kesi za ndoa ni ngumu sana. Tumsifu Yesu Kristo. Mimi naona wazazi hawa akina mzee nani hapa Haule na mama Haule wako hapa pamoja, napata baraka sana. Ninavyoona madokta pale wawili, yule Dr. Mfugale na Dr. Mboka, si ndio? Wako pamoja, napata baraka sana. Tumsifu Yesu Kristo. Kwa hiyo jamani, kati ya kesi ngumu kwenye ndoa, lakini ndoa twende katika uhalisia. Tumsifu Yesu Kristo. Tuachane na canon law, twende kiundani. Mimi kwa experience yangu mimi, ndoa mara nyingi zinaingia katika utata kutokana na nani? Na kujiendekeza. Nitakwambia hata katika pia mahusiano hivyo hivyo pia. Na binti ili uweze kufanya la kufanya, uweze kumwambia mimi nataka tu nikuonje tu leo alafu nipite vile, hata kubali. Lazima mwambie mimi nitakuwa mimi nakupenda sana. Wewe mwenyewe bwana. Lazima mdanganyane, si ndio? Baada ya pale mtafanya na kufanya. Mtaenda, mtazoeana. Joto linazidi kupanda, si ndio? Baadaye unakuta umejiingiza, umeshajifunganisha, umejifunga funga, huwezi kutoka tena. Nani amekuingiza mle? Ni hali yako mwenyewe. Lakini daima inaanza kama chura vile, maji yanakuwa ya uvuguvugu. Wapendwa wanandoa, tujitahidi sana kuepukana na zile elements hatarishi. Elements hatarishi. Elements hatarishi, epukana sana. Usipende kwenda kula chakula mitaani huko. Sasa mara nyingi nikitumia mafumbo sana ujumbe haufiki. Epuka kutembea na mtu ambaye sio mke wako. Unapotembea na mtu ambaye sio mke wako, kidogo kidogo unabomoa ndoa yako, unabomoa ndoa yako. Tena mabinti ndio wana shida zaidi. Epukana na kuchukua namba za simu za watu. Epuka kutembea na mwanaume asiye mume wako, maana utaanza kidogo kidogo, mwisho siku utaona umeshaingia katika mahusiano, huwezi kutoka tena. Sawa jamani? Lakini pia vile vile muda mwingine ninyi wanandoa bado hamjafahamu shida yenu nyingine. Najua nyinyi mna kesi nyingi za ndoa. Nyinyi si mnaishi ndoa, lakini mimi wananiletea kesi. Mimi naelewa kesi za ndoa. Mtu anaona anakuambia, "Father, mimi kwa kweli mimi mume wangu ameenda hivi na hivi na hivi, ameenda kule, ana nini tena?" Unajua mara nyingi sana katika ndoa, epuka kujiachilia. Epuka kujiachilia. Usitoe makucha, usitoe makucha, usitoe makucha. Katika ulimwengu hakuna nafasi ya kutoa makucha, usitoe makucha. Tena niongeze hapo pia, nyinyi wanawake nyinyi, ukiwa unakutana na mume wako pale kitandani pale, pia pale huwa anapoteza pia uwezo wa kutoa maamuzi. Upo pale kwenye tendo lile, wewe muulize tu, mwambie utanunulia Bombardier? Takununulia nchi ya Tanzania. Takununulia na SGR. Pale sio yeye, akili pale haipo. Akili imehamia kwenye kichwa kingine tena. Kwa hiyo msubiri akili itoke kwenye ije kwenye kichwa hiki. Mmenipata jamani? Ule sio muda wa kwanza kuombaomba vitu. Pale atakuahidi chochote. Chochote atakuahidi pale. Hakuna nafasi ya kujiachilia, mpendwa. Tusijiachilie. Usitoe makucha. Hata mimi makucha ninayo, ila nikisema nitoe makucha hapa, Pale nitauacha kesho tu. Hata katika ndoa pia, hata kama umeshafunga ndoa, hata tayari una commitment ya ndoa, usitoe makucha. Hakuna nafasi ya kutoa nini? Makucha. Hata kama utajiektisha tu kwamba unampenda mwenzako na kupenda baby nini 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 nini, ukishajiektisha kwa siku 21 inageuka kuwa upendo. Inageuka kuwa nini? Upendo. Cha msingi ni kujirekebisha. Ukificha makucha yako kwa siku 21 inakuwa tabia. Sawa pendo? Mimi nashukuru sana kwa kunisikiliza, kwa kuniita hapa kuja kutoa mada hii. Nimefurahi sana. Naona nimeishia hapa na nimebarikiwa sana.